Hizi ndizo njia tano ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza fedha. Hello, karibu tena kwenye platform yetu, na leo tutaangazia namna tano ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza hela. Kutengeneza hela ni jambo ambalo kila mtu anatamani kulijua na kila mtu anatamani angekuwa na uwezo wa kuzitengeneza, lakini leo nakutajia maeneo matano ambayo unaweza ukayatumia kutengeneza fedha. Eneo la kwanza ama njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha ni ajira. Yes, ajira zimekuwa ngumu, lakini kama ukipata nafasi ya kufanya kazi ama kuajiriwa kulingana na kile kitu ambacho unakipenda na ulikisomea, aidha kwenye ajira rasmi ama ajira zisizo rasmi, na ukaenda kutatua tatizo kulingana na aina ya ujuzi ambao uliupata kupitia formal education ama informal education, inaweza ikawa njia nzuri ambayo inaweza kukusaidia kupata fedha na ukatengeneza kiwango fulani cha fedha ama ukajipatia kipato. Njia ya pili bora ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha ni ujasiriamali. Ukweli ni kwamba mtaani kumejaa matatizo mengi zaidi kuliko nafasi za kazi. Kwa hiyo kama njia ya kwanza ya kutafuta ajira imekuwa ngumu, unaweza ukaja kwenye njia ya pili ya ujasiriamali. Na ujasiriamali unahusisha vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza ni kutafuta tatizo, kitu cha pili ni kulisoma, kuliresearch tatizo na kulitafutia suluhisho. Kitu cha tatu ni kujifunza kuuza suluhisho ya tatizo ambalo tayari umeipata. Kwa kama uko mtaani na njia ya kwanza imekuwa ngumu kwako kuingia kwenye system ya ajira rasmi, unaweza ukatumia njia ya pili. Matatizo yamejaa mtaani, tafuta tatizo, lisome, lifanyie tafiti tatizo. Lakini njia ya tatu, uza suluhisho la tatizo ambalo tayari umelipata. Njia bora ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha ama ukaitumia kupata fedha ni freelancing. Freelancing ni kazi za kujitegemea. Mtandaoni kuna platform nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuuza ujuzi ama kuuza kitu fulani ambacho wewe unacho. Nitakutolea mfano, kuna platform ambayo mimi binafsi nimekuwa nikiifanyia kazi inaitwa Upwork. Upwork ni platform ambayo unaingia, unajaza wasifu wako kwamba una wasifu wa aina gani, unaweza kufanya kazi gani, na unaweza ukapata tenda za kitu ambacho kinashabihiana na uwezo ama ujuzi ambao wewe unao. Kwa hiyo unaweza ukaitumia njia ya freelancing na ukatengeneza kiwango kizuri tu cha fedha. Njia ya nne nzuri ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha ni uwekezaji. Uwekezaji ni njia pekee ambayo unaweza ukaitumia kukuza hela zako baada ya muda fulani. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza fedha nyingi kwa muda fulani, unaweza ukaingia kwenye swala la uwekezaji, na unaweza ukawekeza kwenye maeneo mengi. Unaweza ukawekeza kwenye hisa na bondi, unaweza ukawekeza kwenye real estate, unaweza ukawekeza kwenye miradi mbalimbali ambayo baada ya muda itakupa matokeo ambayo unayataka. Kwa uwekezaji ni njia nyingine ambayo unaweza ukatumia kutengeneza fedha. Njia ya tano na ya mwisho kwa leo ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha ni kujifunza ujuzi ambao unahitajika sokoni. Ajira zinaweza zikawa ngumu, lakini kuna ujuzi ambao sokoni ukiwa nao huwezi kulala njaa. Naomba ufikirie na mimi, mtu yote ambaye unampelekea fedha yako kwa ajili ya kufanyia kitu fulani ambacho wewe huwezi kujifanyia ni mtu ambaye ana ujuzi ambaye wewe huna. Kwa unaweza ukajifunza, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza online, unaweza ukajifunza offline, unaweza ukajifunza kwa watu ambao tayari wanafanya, na ni ujuzi ambao unaweza ukakusaidia kuanzia kutengeneza magari mtaani kwako, lakini kujifunza graphic designing, kujifunza vitu vingi mtandaoni. Sasa hivi mabadiliko ya mtandao yametuletea faida nyingi na hasara nyingi pia kama utakuwa hauitumii kwa ajili ya matokeo chanya. Mimi naamini njia hizi tano kama ukizifanyia kazi, basi utakuja hapa na shuhuda kwamba moja hizo njia imekusaidia wewe kujitengenezea kipato na mwisho wa siku kupata fedha. Nitafurahi kusikia kutoka kwako, njia gani kati ya hizi tano unaweza ukaanza kuitumia leo ama umekuwa ukitumia kuzalisha fedha na imekuletea matokeo. Lakini pia usisahau kutufollow, kusubscribe kwenye platform zetu zingine ili usipitwe na our daily inspirational content ambazo tunaziweka. So see you on the next video. This is Mwagala Jr.